Ni maandamano na ghadhabu kutoka kwa waumini wa kanisa la JCC Bamburi, kaunti ya Mombasa, wakilalamikia unyakuzi wa kipande cha ardhi wanachodai walikinunua zaidi ya miaka 15 iliyopita.
Kuja maberidhuli, watu wanaosema wanataka hilo shamba ati ni lao, watu wanaotaka kuingia kwa mabavu wakasema tusiulize ati mnafanya nini kwa shamba letu. Nami nauliza, uingie kwa nyumba yangu na unifunge mdomo, itakuwaje?
Wananyoshia kidole cha lawama wanasiasa kutoka Pwani, wafanyabiashara wanaodai kushirikiana na maskwota kuvamia ardhi za watu walio na hati miliki. Wamesisitiza kuwa kamwe hawatakubali kupokonywa ardhi hii walionunua kwa kima cha shilingi milioni 20.
Muje mtuue sisi sote ndiyo muingie shamba letu. Mtu akiingia tutamtimua mbio. Hatuna woga, hatukupewa na chifu, hatukupewa na MCA, hatukupewa na MP. Tumenunua na pesa yetu.
Maskwota nao wanadai umiliki wa kipande hiki wakisema kuwa hii ni ardhi ya serikali na wameishi hapa kwa zaidi ya miaka 20 na isitoshe ni ardhi ya mababu.
Tulivyokuja hapa kuuliza, tukakuta ule umati ni mwingi, hatukuweza kuukaunta. Sisi tumeenda kotini, tunataka Pastor Lai kama ni kuchallenge court order, I challenge kotini. Na kama ni kutumia nguvu, sisi ndio nguvu.
Kima ya milioni 20 kama walinunua kwa familia ya Bryant, ambapo Bryant hakuomba aweke auze, aliomba aweke ng'ombe. Kwa hivyo saa hii kama wanauzia watu, hilo swali limepata jibu, kwa sababu utafukuzaje watu uweke watu?
Pande hizo mbili sasa zimetishia kuelekea mahakamani kutafuta haki.
Interparty hearing ni tarehe 18. Zile nyumba alizovunja jana tumemchukulia OB number, ndio hii hapa. Ameiba mali yetu na ameenda ameiweka ndani ya kanisa.
Ni mgogoro ambao unasemekana kuhusisha wanasiasa kutoka Pwani pamoja na walinda usalama katika kaunti ya Mombasa. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.